Yes, bana, mimi naitwa Somba D kama kawaida, naendelea na darasa langu lile, lakini msijali, hii chai sio ya kwenu watizamaji wangu. Chai hii ni ya kwangu mimi kama mimi, lakini naona baridi inazidi kuwa kali, baridi inazidi kuwa kali na hali ya hewa kidogo, na sisi weusi basi tunazidi kuwa weusi mara mbili yake, lakini yote hiyo ni mipango ya Mungu na baraka ya Mungu. Kwanza niweze kuwasalimia ndugu wapenzi watazamaji wangu wa Somba D TV online pamoja na wale na Somba D Instagram kule kama kawaida ya leo bwana. Nitaendelea na darasa langu, darasa lile la script. Nafikiri wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia masuala ya ukitaka kulia. Nimezungumzia masuala ukitaka kulia. Yeah. Jinsi gani ambaye unaweza ukalia, namaanisha kupata nini? Machozi. Mbona naanza kulia mie tena? Au chai au baridi. Okay, unaweza ukapata jinsi ya kulia. Lakini sasa leo nitazungumzia swala zima la kuandika script. Nakumbuka kwamba niliishia pale jinsi gani ukitaka kuandika script, ili uweze kuandika script vizuri, ili iwe script yako iwe fresh. Darasa hili bwana linapatikana hapa hapa Somba D TV. Sasa kabla hatujaendelea, nikuombe wewe ndugu mshabiki wangu na mpenzi wangu wa Somba D TV uweze kusubscribe, kushare, comment katika kipindi. Tupate mapumziko mafupi, alafu nikirudi tunaenda moja kwa moja katika darasa letu, au sio? Sasa tuweze kuendelea, tuweze kufanya jambo moja hapa, jambo ambalo nahisi litakuwa zuri. Darasa letu tunasema jinsi gani unaweza kuandaa script, na ili uweze kuandaa script, katika darasa iliyopita kuna vitu ambavyo niliweza kuvizungumzia kidogo, na maana nilividokezea. Kiswahili hichi, Kiswahili kidogo kinanipiga shida. Bwana, kinanipiga shida, kinanipiga chenga, sio kuongea tu hadi kuandika. Okay, so mbaya, lakini tutafika. Sasa nilikwambia kama unataka kuandika script, yani kuandika script, cha kwanza, kitu cha kwanza lazima uijue ile story yenyewe. Unatakiwa uijue ile story yenyewe inazungumzia nini au inahitaji nini. Umeona, kabla hujaandika script yako, kwa sababu mtu yoyote yule ambaye anaandika script anamaanisha kashaisoma ile story, Kashaiweka kichwani, kashaihifadhi, ndio anaanza kufanyaje? Kuandika script. Na kugea kwanza hiyo mifumo, Na tunaenda kwenye ile mifumo kwanza ya Ya kuandaa hiyo script yenyewe. Jua ile story huo umeandika wewe au ameandika mtu mwingine, na maana umepewa tu kwamba bwana Chalokani, na script yangu hii hapa nataka uniandikie. Na story yangu hii hapa nataka uniandikie script. Kwa hiyo na maana cha kwanza unatakiwa uisome ile script kuanzia ile story kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakati unavyoisoma sasa, ndipo hapo utaanza kuizalishia matukio, kwa sababu story yenyewe inakuwepo tu, yani story inaweza ikawa na tukio moja tu imeenda mwanzo mpaka mwisho, au story ikawa yenyewe moja kwa moja tu ina matukio yake. Yani story, kuna mtu labda ana story yake ya maisha, jinsi alivyoanza maisha yake mpaka alivyokuwa yenyewe tu utakuta inajitosheleza kuwa na zile script, au inajitosheleza kuwa na vipengele pengele. Kwa hiyo maana wewe mwandishi wa ile script, kitu kinachohitajika sasa ukiifahamu sasa ndio unaanza kuipangia matawi. Umeona? Yaani ile story ile ukishaifahamu unaanza kuandika ile script, unaanza kuifanyaje, kuipangia matawi. Na nilikwambia kwamba lazima uwe mbunifu wa maneno, yani unatakiwa uwe mbunifu wa maneno. Kwa nini nimesema uwe mbunifu wa maneno? Kwa sababu utakuta story yetu labda mathalani ina sini 30 au 35 au 20. Sasa sini 20 kuanzia labda sini namba 1 na namba 2, maneno yale yasije kufanyaje, kufatana, yani yasifatane yale maneno au yasijirudie. Kama huku ulishaandika kwamba nisikilize ndugu yangu, katika kitu ambacho sikipendi, hakuna kitu ambacho sikipendi kama kunidharau. Hiyo sini namba 1 hiyo. Sasa tusije tena tukaenda sini namba 2 au sini namba 15, namba 20, ukaja ukarudia tena vile vile, nisikilize ndugu yangu, katika kitu sikipendi kama ni dharau. Hiyo sasa itakuwa kidogo mlolongo unakaa vibaya. Ndio maana nasema uwe mtaalamu wa kucreate maneno, na yale maneno yasiwe mepesi kwamba bwana toka nimekwambia uondoke, sijui nini na nini. Hiyo script yako inakuwa haina mizani, na maana inakuwa haina uzito. Jitahidi wewe mwenyewe kutunga au kuiandikia maneno mazito. Yaani nikisema mazito au magumu. Kuna wanafunzi fulani darasa fulani ambaye nilikuwepo na nalipitia pitia huko, yani niliyopitia pitia, kuna baadhi ya wanafunzi naweza nikasema wanafunzi au wasanii wenzangu, nilikuwepo naambia sini yako ili iwe mzuri lazima uweze kucreate maneno magumu, na maanisha yale tungo tata, yani maneno yanahitajika yawe ya tungo tata, isiwe neno jepesi tu mtu ameweza kukuelewa. Mfano, usisababishe kitu ambacho huwezi kusababisha. Yani mfano wake, usisababishe kitu ambacho huwezi kusababisha, sababisha kitu ambacho unaweza kusababisha. Unaona, yani usisababishe kitu usichoweza kusababisha, sababisha kitu ambacho unaweza kusababisha. Yani vitu kama hivyo. Katika maisha chunga sana usimzanie mtu kitu ambacho hajawahi kufanya. Unaona, yani maneno kama hayo magumu magumu yale ndio yanaweza wewe sasa unayaleta katika karatasi. Sasa vile vile kama utakuwa wewe ni mwanafunzi wa kuandaa hiyo script, chunga sana script yako isiwe na watu wengi. Yani mtu moja, mbili, tatu, nne, yani watu wengi sana, yani umeweka watu wengi sana, watatu, umeona, ili inaweza kukusaidia wewe hata zile pointi za msingi na mizani ile ikawa ipo sawa. Ukiweka watu wengi, na maana na wale watu wengi wote na wale watu wote utakuwa unahitaji waweze kuongea, hapo sasa ndio itakuanza kukuletea shida. Itakuletea shida gani? Utakuta yale maneno, inawezekana wawili wameongea maneno mazuri ya kuvutia na yenye maana, alafu wale wengine wote wanakuwa utumbo. Labda mtu kashaongea, mtu anakuja, hata mimi niliona hivyo hivyo bwana. Kwa kweli hata mimi nilikuwepo nimeona hivyo hivyo, naunga mkono. Wakati hilo neno tayari limeshafanyaje? Limeshazungumzwa huko na mtu ambaye labda namba 1, namba 2 au namba 3, alafu wewe namba 6 unakuja unasema na mimi naunga mkono hapo hapo, sijui ile ni kitu gani kitu gani.
Hapana, yani isiwe hivyo. Kama mtu atasema anaunga mkono, na maanisha mpo watu wawili, kazungumza mtu fulani amezungumza jambo fulani, alafu huyu huku naye amekuja amesema mimi hilo naunga mkono, ni jambo zuri. Mfano mtu anaweza akasema mwezi ujao Mungu akinijalia uhai na usalama, nahitaji kufunga ndoa na mtu fulani labda. Alafu huyu anasema ndugu yangu, hicho ulichokifanya ni kweli, ni kitu cha msingi sana. Kwa upande wangu naunga mkono. Naunga mkono tena 100%. Umeona hapo kidogo inakuwa inaleta maana, lakini sio mmezungumza watu mpo labda zaidi 20 huko 50, baadaye mnasema unazungumzia kuhusu swala zima, hey, swala zima la kuunga mkono. Najua unanipata hapa. Sasa tunaendelea kwenye uandishi wa script. Kuna script aina nyingi ya uandishi, yaani uandishi ule wa script. Kuna mtu script yake anapenda kuiandika mfumo wa storyboard. Lazima atumie mfumo wa storyboard. Kuna mtu anaandika script yake atumie mfumo wa storyboard. Haya masuala ya storyboard tutakuja kusoma huko baadaye, lakini niweze kukuelewesha mifumo mingi ambayo watu wanaitumia hususani kwenye sanaa zetu hizi. Wanaanza, utakuta scene number. Umeona, kitu cha kwanza scene number, ina maana unaandika ile scene number, si ndio? Ikitoka scene number, whatever wewe mwenyewe utavyoamua scene number. Mwingine anasema location. Umeona, akitoka location pale anakuja labda cast, labda wahusika, si ndio? Akitoka cast anakuja kuna kitu kinachoitwa props. Akitoka props anakuja labda time. Umeona, huu mtiririko lazima uweze kukaa sawa, ingawa sio watu, yani watu wengi tunakuwa tunaandika ile script Kiswanglishi. Nikisema Kiswanglishi namaanisha vipi? Utakuta mwanzo huku ameandika scene number, kaandika kwa Kiingereza scene, alafu akaweka namba, ile namba kaweka N, N O, N O namaanisha namba, katumia vile. Scene ile ameiandika kabisa kwa Kiingereza scene namaanisha SCENE. Umeona, kaweka pale labda scene number, sawa. Baadaye kwenye ile namba kule kaweka NO, afu akaweka namba, sio labda namba ya N U A B A B B B E R, hajafanya hivyo. Yeye kaandika kiufupi tu namba, imekuwa imesomeka. Alafu kwenye location huko kaandika location. Kiingereza iko bado, tupo kwenye Kiingereza. Sasa hapa chini utakuta mtu anaandika wahusika, anaweka neno wahusika, aweki tena neno labda kusema castings. Umeona, anaweka pale wahusika, kashatoka. Naona hiyo ndio Kiswanglishi. Kwenye props pale anaweza kaandika props, alafu huku kwenye muda huku anaandika muda saa fulani, sio labda time. Hivyo ni hizo ni mistake ambayo kama tutakuwa tunaenda huko ma Hollywood huko wapi kwenda kushindanishwa huko, watu wanaandika script, tunaweza tukafeli. Kwa hiyo angalia sana ile script yako. Kama unatiririka script yako ya Kiswahili, basi yaanza tu kule kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Andika Kiswahili, ile scene andika Kiswahili, sijui yani location andika Kiswahili, sijui muhusika Kiswahili, ipo hivyo. Kwa hiyo na maana ukishatiririka hapo, na maana scene number, location, casting, props, time. Alafu kinachofuata hapa chini, lazima msanii ili aweze kufahamu na ili wewe uweze kumsaidia yule msanii, andika dondoo ya ile scene husika. Unahitajika pale uandike dondoo wa ile scene husika kwamba scene hii bwana inafanya hivi na hivi na hivi. Mfano scene husika tumeshaandika labda wahusika wetu labda watatu. Umeona scene unaiandika hivi, dondoo yetu inaandika saa 7 usiku anaonekana binti mmoja akiwa anakimbia huku akiwa ameshika Mfuko ambaye ndani ya ule mfuko kuna kitu ambacho kinachuruzika mfano wa damu. Saa 7 usiku anaonekana binti akikimbia huku mkononi ameshika mfuko. Ndani ya ule mfuko kuna kitu kinaonyesha kinatiririka mfano wa damu. Atafika sehemu kuna shimo kubwa, mpande wake wa kushoto kuna nyumba, atafungua ile nyumba na kuingia mule ndani. Umeona sasa? Aha, kumbe na wakunguru wa South Africa jamani, makelele. Okay, kwa hiyo na maana yule msanii sasa anaanza kujua okay, saa 7 usiku unaona anaanza kuiweka kichwani ile sini. Saa 7 usiku anaonekana binti, umeona? Sasa akishapewa yule binti ile sini, sasa anajua anaonekana binti akiwa anakimbia huku mkononi ameshika mfuko, ndani ya mfuko kuna kitu kinatiririka ambacho kinaonyesha kama damu, yani mfano kama damu. Kwa hiyo utajua mwenyewe ni kitu gani ambacho kinatiririka mfano wa nini, wa damu. Kwa hiyo na maana hata yule binti sasa unampa attention. Aha, sasa hujamaliza hapo kwenye introduction, unaweza ukaruka nafasi ukaweka kwa wasiwasi mkubwa binti akikimbia huku jasho linamtoka saa 7 usiku. Kwa hiyo na maana kumbe unamtengenezea kwamba anahitajika yule binti ambaye anaocheza katika ile sini anahitajika kumbe acheze kwa wasiwasi mkubwa. Umeona? Wasiwasi mkubwa. Hapo unakuwa unafanyaje? Unamsaidia. Tumetoka sasa hapo, kashaelewa sasa. Umeelewa? Ameshaelewa hapo. Ukitoka hapo una drop tena chini, unaanza kuandika unaweza ukaandika kitendo ambacho kinaambatana na kule, au unaweza ukaandika sasa dialogue. Dialogue ya ile yule muhusika, na maana dialogue, ina maana kipengele kinaandikwa ni dialogue. Dialogue, unaiandika hapo. Ukiandika na maana chini yake sasa ndio unaweza ukaandika unaandika jina la yule muhusika. Kipindi hicho wakati umeshaandika kule location, umeshaiandika labda location barabarani, barabara ya vumbi mfano, umeshaiandika location barabara ya vumbi, si ndio? Haya, unakuja muhusika fulani fulani hivi, props hivi na hivi na hivi na hivi. Wengine wanaandika hadi costume, si ndio? Costume hivi na hivi na hivi na hivi. Unakuwa tayari kile kitu unakuwa umeshafanyaje, umeshakiandika pale. Sasa baada ya kumwandikia hivyo na tayari umeshatirika pale dialogue, chini ndo unakuja sasa unaandika jina lake yule muhusika pale chini. Labda unaweza ukasema Chalokani. Oh, Chalokani mwanamume, ni binti kumbe. Okay, sorry. Labda unaweza ukaandika labda Cecilia, au unaweza ukaandika Mima, yani kitu chochote kile unaweza ukafanyaje ukakiandika hapo hapo chini, yani jina lolote lakini la mwanamke. Ukiandika sasa ile jina la mwanamke, inatokana yule mwanamke wakati ile sini ameongea. Umeona kama kaongea na je, ile sini katika watu pale kwenye wahusika pale umeweka watu wangapi? Inawezekana kwamba labda umeweka watu wawili, ndo hapo unaanza kufanyaje kumuweka sasa kwamba yule binti tulimuelezea kwamba aliingia ndani. Kwa hiyo na maana baada ya kuingia ndani, mule ndani sasa lazima uweke sasa kabla ile dialogue pale, alivyofika ndani akaanza kuongea na mtu fulani, lazima umwekee pale sasa ami huyu mtu fulani. Kwa hiyo na maana alivyofika ndani tunamuweka na mtu fulani. Kwa mshangao mkubwa, Judith anamshangaa Cecilia akiwa ameloa jasho huku mfuko wake unavuja damu. Na maana kumbe ile ilikuwa ni nini? Ni damu. Wanaanza kuongea sasa. Katika kuanza kuongea ndio unaanza kuandika zile script zako sasa, yale maneno yako magumu. Maneno magumu kivipi? Sini inatokana wewe mwenyewe, whatever you like, kwamba ile sini tunahitaji iwe mzito na kushiba. Unaweza katika ile swala la kuongea unaweza ukamwandika Cecilia ndo akawa wa kwanza, au unaweza ukamwandika Judith kwamba yeye ndo akawa wa kwanza kumwandika. Mimi naweza nikamwandika Judy ndo wa kwanza kuandika muongeaji wa kwanza kuongea, si ndio? Labda unaandika script yake, na ile script uandae maneno mazito. Mfano Naandika Judy na Cecilia wanajuana. Cecilia ni mbishi sana, lakini Judy ni mtu wa hekima, na maana yeye anapenda sana kutumia nini? Hekima. Tunaanza kumwandika Judy, anaanza script ile mzito. Unaweza ukaandika hivi: sikulaumu kwa sababu gani umekuja saizi usiku, lakini kitu cha msingi kabisa nikiona wewe bado upo hai. Hili ndio jambo ambalo naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Cecilia, nilikwambia mara ngapi kwamba huu mji sio mzuri, lakini hujataka kunisikia. Huyo ni nani? Ni Judy huyo. Cecilia anaweza akamjibu vile vile maneno mengine. Hata mimi sikulaumu kwa sababu gani wewe unaweza kuongea hicho ambacho unakiongea, lakini kama ungejua umuhimu wa huu mfuko usingenilaumu au usingeongea maneno hayo ambayo unayaongea. Hiyo ni script yangu mimi, labda whatever ningeweza kufanyaje kuiandika hivyo. Kwa hiyo na maana sasa ukishaandika ile script pale, umeona, na vile vitendo, utakuwa na maana script yetu pale imefanyaje, imeisha. Na maana kinachofuata ni mwendelezo tu wa kujibizana yale majibu na vitendo ambavyo utakuwa unaviweka vidogo vidogo, kwa hisia kali akiwa anamsogelea, mfano wake hivyo, kwa hasira sana, kwa uchungu akiongea huku machozi akimtoka, yani ni hivyo. Mwisho una fade out ile sini yetu, unaweza ukasema labda fade out, unaweza ukasema au cut off, na maana ile sini kwamba imeisha, kwamba kuna umalizaji wa sini, kwamba sini hii itakuwa itaendelea au haiendelei, na maana itakuwa pale imefanyaje, imeisha hapo. Huo ndio mlolongo kidogo unaweza ukakusaidia kwa namna moja au nyingine kuandika skripti ambayo inaweza ikawa wewe itakusaidia, na kuna vitu vingi sana ambavyo kama utapenda sio mbaya, unaweza ukaandika tu namba yangu ya simu ukawa tukatafutana ni 0685 337733. Hiyo unaweza ukanicheki ili tuweze kuyajenga zaidi. Ila kubwa zaidi usiache vile vile kusubscribe, kushare, comment account yetu ya Somba DTV Online ili tuweze kupata madarasa mengi sana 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 kwa kupitia hapa hapa Somba DTV. Hiyo ndio script yetu, ambao huo ndio uandaji wetu wa script simple. Maana yake kuna uandaji wa script mwingine ni mgumu, na nafikiri huko mbele ya safari huko tunaweza tukaja tukalizungumzia hilo darasa tena la kwa kipengele baada ya kipengele, yani nukta kwa nukta, nukta kwa nukta. Nafikiri hiyo inaweza ikatusaidia sana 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 katika uandaaji wa skripti na kuandaa sinema zetu ili ziweze kuwa kali zaidi. Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. Usiache kusubscribe, kushare na comment account yetu ya Somba D TV. Utatisha sana na saruti kwako. Kwa leo mimi naomba niishie hapa, tukutane next time. Bana, wiki inayokuja nafikiri tu chai imekuwa baridi. Nafikiri wiki inayokuja nitazungumzia vitu ambavyo vya kuepukana navyo ukiwa kwenye kundi la sanaa ili kuweza kufikisha malengo yako. Nitakuzungumzia, yani nitadadavua vitu vya msingi sana na vitu ambavyo unahitajika uepukane navyo ukiwa kwenye swala zima kwenye kundi, kwa sababu unajua wasanii wengi tunatokea kwenye makundi. Achana na wale watu ambao wamepata bahati kaka au tu wameweza kufanikiwa, wamechukuliwa au wameondoka, lakini kuna baadhi ya wasanii wanasota sana katika makundi ya kuigiza na wanaanzisha sana makundi ya kuigiza ili kuweza kufanikiwa. Sasa ni vile vitu ambavyo nahitajika niweze kukuambia wewe, kukugea kidogo introduction, uweze kuepukana navyo, ukae navyo pembeni, ili uweze kufanikiwa katika swala zima la ndoto yako ya sanaa, hususan katika swala zima swala la sanaa la maigizo. Nitakugea hiyo introduction wiki inayofuata, ndo darasa letu hilo. Mimi naitwa Somba D, mtoto wa Kimbiji, aka naitwa Ya ubongo.